Yes, niaje?
Bazenga, ni aje?
Yes. Poa sana.
Okay, naitwa Dave eh.
Eh.
Hapa ni kwa Caretake.
Eh.
Okay. Nilikuwa nataka kama tunaweza ongea nawe kidogo.
Eh, hakuna shida.
Safi. Okay, sasa nilikuwa nimekuja hapa kutembelea rafiki yangu na akaniambia kuna vacant.
Mm. Eh. Eh.
Unaweza nionyesha?
Eh, hakuna shida.
Eh, okay.
Mm.
Moja iko wapi?
Moja iko hapa.
Wapi?
Hapa. Kuja, kuja, kuja. Moja ndio hii.
Oh, hii ni vacant.
Eh, hii ni paka.
Mm.
Mm.
Na security hapa ikoje?
Security iko sawa kabisa.
Mhm.
Eh, ukiwa hapo usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Eh.
Ni bedi sita eh?
Eh.
Nika bedi sita.
Eh, ni kambeni sita.
Aha.
Eh.
Okay.
Eh.
That's great.
Yes.
Yes.
Kaona aje, si unaona kako kasafi.
Ni kweli, ni kweli.
Eh.
Sasa
Eh.
nimeona hii nyumba
Eh.
na rafiki yangu ni huyu ako huku. Unajua mwenye anakaa huku anaitwa nani?
Eh, Tony.
Oh, Tony. So unamjua ni twende tu hapa nje. So Tony ni la, so unamjua?
Eh, Tony namjua.
Yeah, it's my friend sana.
Naishi hapa.
Na hata ningetaka hata tuingie hapa tukunywe ka kitu hapa tukiongea.
Eh.
Yes.
Sawa, karibu sana.
Yes. Nimepata caretaker ananiambia hata anakujua. Anakuita Mr. Tony.
Mm.
Yes. Karibu karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Hmm? Tony ni my friend eh?
Eh.
Na ni mtu ambaye amenifanya nipende huko kwenu sana.
Mm.
It's a nice place by the way.
Eh.
Yes.
Okay.
Hapa umekaa kwa muda gani?
Mimi kama caretaker ama Tony?
Oh, wewe sasa.
Mimi?
Tangu kuja hapa. Ndio watu wanajuananga hivyo.
Mimi hapa niko na miaka 2.
Mm.
Yes.
Okay.
Mm.
Kuna 2 years hapa.
Yeah.
Na Tony ako na muda gani tangu akuja hapa?
Tony amekuja last month but two.
Oh, last month but two.
Mm.
That is last month but one. Kama unamaanisha but two. So ni kumaanisha ni 3 months.
Eh. Eh.
Okay. Pardon, your name?
Mm.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Elijah.
Elijah.
Eh.
Okay. Maana ya kukuita hapa Mr. Elijah ni kwa sababu kuna maneno imeweza kufanyika hapa pia ambayo tungetaka tuweze kujadiliana na ndio tujue kama tutaweza kusaidika.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yes.
Sasa
Mm.
huku kuna kuanga na soja.
Soja.
Mm.
Sasa soja unauliza wa nini? Si mimi ndio caretaker huku, soja ni wa nini sasa?
Oh.
Mm.
Okay, so hakunanga soja.
Hakunanga soja huku.
Najua ni vile tu ukiwa client mgeni lazima unauliza maswali kadhaa.
Mm. Eh.
Mm.
Okay.
Mr. Tony ako na deni. Eh, ako na deni ama sali pa kila kitu.
Ah, Tony hata kama ako na ndeni, najua ndeni ni kuelewana, akinieleza mimi nitakubali tu.
Mm. Eh, okay.
Nitamshughulia tu shida zake.
Okay.
Mm.
Na kuna maji?
Maji iko.
So maji iko.
Maji iko. Eh.
Mhm.
Mm.
Na stima ni mita ama ni token?
Stima ni mita.
Oh, ile ya kushare plot mzima.
Eh.
Kwa nini nasema stima ni nini na tokens tuko nazo hapa?
Ama ajui maana ya nini? Maybe ajui. Ni nini bana? Eh.
Mm.
Okay, inaweza kuwa nasahau saa.
Tokens ndio hizo ziko hapo.
Mm. So I think ni token.
Anasema mita gani na token ndio hii.
Mm.
Hii si ni token?
So mnalipisha aje mambo na nyumba?
Mm. Nyumba yetu per month inakuanga thao tatu.
Thao 3 per month.
Eh. Eh.
Na bedi sita.
Na inakuanga pesa ngapi?
Thao tatu.
Na bedi sita.
Bedi sita ni 45.
Mm.
Mm.
Okay.
So kama hii ya Tonisi ni bedsitter sasa.
Eh, hii ni 45.
Akiongeza maji, wifi.
45 ngiri mbili mnapelekanga wapi?
Ngiri mbili sasa si unajua hiyo ni deposit, lazima uingie nayo.
Sio kuingia nayo hiyo ngiri mbili mna hiyo ile form mnaletanga hapa ya 65 ni gani?
Itia 65.
Ile nilijaza hapa last month ukiwa hapa umesimama na yule agent.
Si ndio hiyo sasa nakwambia hiyo ni deposit. Kila mwisho wa mwezi lazima ulipe 45. Ukiingia ndio unaingia na ngiri sita sasa.
Okay, inaweza kuwa ni hivyo mister. Maybe wewe ulilipa hiyo. Kwani ulilipa
Hizo nini zote nalipa hapa 65.
miezi 3 once? Unatumianga agent ama caretaker?
Siku account ya nini, account nilipewa na nini?
Sasa si unaona shida iko hapa, kuna caretaker na agent sasa. Unajua hiyo sasa ni vitu mbili tofauti.
Yaani mkubwa unapeana pesa, unapeana 2,000.
Eh.
Lakini inaweza kuwa hivyo kwa sababu
Unajua sasa maybe aliingia na hiyo, mimi sijui.
ama mwenye alimueleza huku ndiye alimdanganya. Hakukupata.
Maybe hapana.
Alipata mtu mwingine.
Ah, sio mtu mwingine, yaani wakati alikuwa anaingia asikuwa.
Okay. Na security huku iko aje, yani upande wa nyumba, wezi, hata around kuko aje?
Huku hakunanga wezi.
Kuna vile vijana ni wengi huku wanafanya tabia mbaya.
Huku security iko sawa, hakunanga wezi huku.
Okay.
Ukiwa huku usikuwe na wasiwasi.
Kila kitu iko sawa.
Kila kitu iko sawa huku. Ah.
Na tangu ukuja hapa ushaisikia maybe kuna mtu ameibiwa, kuna mtu maybe analalamika ameibiwa. Tenant that is.
Wa? Unauliza vitu mingi. We. Sasa hiyo mambo ya kuibiwa, mimi sijaisikia mtu kama akisema ameibiwa kitu yake.
Unajua ni Okay. Unajua maana ya kuuliza hivyo ni kwa sababu kuna vitu nitaleta hapa za pesa mingi na siwezi taka nisikie maybe nimeleta vitu ziibiwe.
Ah. Eh.
Unajua mtu anaambianga uongee ukweli, kwa sababu si unajua mimi ukinipea agreement niandike pale ile mnaleteanga tenant, pia mi kuna ile nitakupea ya kwamba vitu zangu ziko safe, si unaona hiyo mnakubalisha huko.
Eh. Eh. Oh. Hiyo ni lazima, hiyo sio shida. Hiyo hatuwezi kataa.
So wewe unashindanga huku the whole day ama unatokanga unaenda masaa ingine kazi?
Kuna masaa ingine naendanga kazi lakini sio kila siku.
So kama this week umekuwa huku
Nimekuwa siku mbili.
au siku mbili?
Eh, nilikuwa Monday na
So mpaka jana ulikuwa?
jana sikuwa. Nimekuwa Monday na Wednesday.
Lakini usiku ulikuwa?
Eh, usiku nakuanga.
Oh, kila siku sasa. Okay. Ah, that's great kwa sababu hata mimi naendanga masaa ya usiku. So unajua nikienda usiku si utakuwa unaniangalilia.
Eh.
Yes.
Oh.
Na nikuulize caretaker. Mtu akiwa amekaa huku kukue kuna wezi wameingia kwa ploti wakaiba vitu, unafanyanga aje? Ama kanuni za ploti ni gani
What?
to compensate that person?
Sasa hiyo unauliza unataka kujua nini sasa? Hiyo iko na sababu gani?
Okay, ni ile nauliza, maybe tuseme nimeingia vitu zangu ziibiwe, kama kuna vile landlord tunaweza ongea na yeye na maybe anicompensate, maybe aniambie usilipe nyumba huu mwezi mpaka urecover vitu zako, ama inakuanga vipi?
Hiyo sasa si unajua kitu kama hiyo lazima uende kwa agent. Hao ndio wataenda kukushughulikia huko.
No, we haujui. Okay. Na huyu Mr. Tony mnajuana aje?
Kama tu tenant wangu hapa kwa hii plot.
Unajua maybe anafanya kazi gani hivyo
Hey, mambo ya kazi hapo.
ama wewe hujui anything?
Unajua huwezi sasa kufuata mambo ya tenant penye anaishi. Kuna vitu zingine huwezi fuatilia.
Okay. Sasa Mr. Tony ni mkulima na pia ni pastor.
Eh.
Jana kulikuwa siku ya huduma, na akiwa ameenda siku ya huduma kurudi, karudi usiku wa manane
Eh.
ama alfajiri kukipa basuka.
Eh.
Na vile aliweza kukuja, Maneno amepata huko. Sijui kama unaweza kuwa na habari ya hiyo maneno.
Hiyo mimi bado sijasikia maneno kama hiyo. Juu hata yeye mwenyewe hajaniambia.
Okay. Acha kwambie, ako hapa, nitakwambia.
Tony. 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 Nini kiliendelea?
Unaniuliza hivyo wakati nilikuita kwa nyumba, kwa nini haukutoka?
Sasa unajua sasa ninaweza kuwa nilikuwa na vitu zangu nilikuwa nafanya. Wewe ulikuja tu ukabisha na ukaenda. Mimi sikukuona tena na hukukuja kubisha tena. Sasa mimi ningejua aje si shida yako?
Sasa hapa kwa rent hapa mtaniambia kwanza. Mtaniambia dawa yangu mbili mnapeleka wapi?
Hiyo mimi mambo ya rent si yangu. Hiyo mambo ya rent utaenda kwa agent. Ndio watu ndio wataenda kukushughulikia hiyo. Mimi kazi yangu ni caretaker hapa. Kushughulikia security, usafi, kitu kama hiyo.
Okay, umesema unashughulikia security.
Eh. Na usafi.
Jana ulirudi huku saa ngapi?
Si jana ndio nilikuwa kazi, nilikuja masaa ya jioni nikitokea kazi.
Usiku ulikuwa huku.
Si ndio?
Kifuli yangu ikivunjwa hapo, hiyo mlango hapo, ulikuwa umesikia mtu akivunja?
Sasa kifuli ilivunja saa ngapi?
Hiyo ni kitu ilifanyika usiku juu nimekuja asubuhi nikapata imevunjwa. Na hizi vitu zimewekwa hivi. Kwani hizi vitu zinakaga hivi kwa nyumba?
Sasa hiyo ilifanyiwa usiku. Tony. Hiyo ilikuwa inaendelea usiku.
Kwa nini unauliza ni kama nilikuwa hapo? Kwa nini unauliza ni kama nilikuwa hapo na nilikuwa na wao?
Sasa mimi ningejuaje sasa?
First of all, vile nimekuja nikabisha mlango yako ulikataa kufungua. Nikasimama hapo ulikataa kufungua. Na hiyo
Ulisimama dakika ngapi? Wewe ulikuja ukabisha na ukaenda.
kifuli huwezi vunja kifuli hapo mtu akose kusikia. Hadi wakavunja ile ya ndani, ile yenye ilikuwa nje wameenda nayo.
Sasa unajua kifuli mtu anaweza kuwa na kifunguo. Kifuli si lazima ukunje ufunje. Hata unaweza kunja ufungue.
Imevunjwa, si hadi hiyo nini imevunjika.
Mimi sikusikia hiyo kelele. Sikusikia kelele yote mimi.
Haya, ilikuwa imeingia hivyo. Unaona vile wamebonda bonda nini TV yangu. Hizi zote unaona hivi vile imebonda bonda hivyo. Hiyo screen imekufa.
Sasa hii. Okay. Ni sawa tu hiyo ilitendeka. Sasa wewe after kukuja asubuhi, after kuingia asubuhi kupata iko hivyo, ulichukua hatua gani sasa?
Imetendeka yaje? Unaongea aje? Unauliza mambo natua, nimebisha mlango yako ulifungua.
Si ndio nilifungua nikapata umeenda. Sasa mimi nitajuaje shida yako? Wewe ulikuja ukabisha mara moja na ukaenda. Sasa mimi ningejuaje chenye kiliendelea? Ningejuaje mimi?
Sasa unajua, hebu niambie nafanya aje hiyo amebonda bonda ufa yangu hainini, alafu hiyo laptop ilikuwa hapo naitaka hiyo. Juu ilikuwa na documents zangu za kazi.
Sasa unaona sasa hiyo itakuwa case sasa. Lazima tuende kwa agent sasa, kwa ofisi. Hiyo ni lazima tuende kwa ofisi sasa.
Ofisi yao inakuanga
Ofisi yao iko Thika.
wanafunguanga saa ngapi?
Wanafunguanga saa 2 asubuhi. Anafunga saa 11.
Wacha nikwambie kitu moja. Unajua hatujakaa na wewe sana, mimi hatujajuana sana. Lakini kama kuna ile kitu unajua, beta utuambie saa hii kama bado masaa haijaenda.
Sababu huwezi niambia mtu anakuja kuvunja mlango hapo na afanye hii kitu yote
Sasa unajua unaongea ni kama unamaanisha mimi ni mmoja wao, nilikuwa najua chenye kilikuwa kinaendelea.
ukiwa hapo.
Juu sasa venye
Mimi sijasema hivyo.
unaongea ni kama nilikuwa ndani.
Hii ni metal. Na kuvunja metal lazima mtu anasikia. Wangefungua mtu angesikia, lakini kuvunjwa hiyo kitu kupigwa hivyo usiku. Nimeenda job usiku, kurudi asubuhi napata hiyo nini iko hivyo.
Sasa kwa hivyo unataka kumaanisha mimi najua chenye kilikuwa kinaendelea. Mimi acha nikuambie kitu moja.
What are you taking care of?
Sasa unajua sasa wakati ya usiku nitatoka nikaa hapa nje niangalie wenye wanaingia kwa plot, wenye wanatoka, chenye wamebeba. Sasa aje sasa? Nitalala saa ngapi? Na mimi ni mtu naamka asubuhi naenda kazi.
Sawa, nataka tuende juu kama we kama caretaker, nataka tuende uende uandike statement.
Sawa, kuenda tutaenda, hakuna shida.
Tunaenda uandike statement.
Juu hiyo sasa ni shida, lazima ishughulikiwe huko. Sasa unajua mimi si nyumba si yangu, mimi ni caretaker, nimeajiriwa tu kuangalia. Sasa kitu kama hii ikitokea lazima ishughulikiwe na agent.
Okay. Senior.
Yes sir.
Ongea na yeye.
Mister.
Yes.
Okay. Thank you so much kwa sababu nimesikia umesema uko ready kuandika statement
Eh.
na kituona hapa tuko na huzuni kwa sababu kuna vitu zimeibiwa kwa hii plot yako na kuna watu wame break into the house na wakaiba wakaharibu vitu.
Eh.
Hawakuiba unless mkubwa umeangalia pesa, maybe kuna pahali maybe unaweza kuwa ulikuwa umeweka pesa, ujaangalia.
Eh.
Hakuna pesa. Hakuna pesa nilikuwa niko nayo.
Okay,
Ni hiyo laptop mpya na hizi vitu wamevunja vunja hapo.
naona kama hii TV wamefunja
Na sijaona, sijaangalia ni nini
Eh.
hii TV,
wameweka kwa hizo vitu hapo.
hata haijatolewa virgin, ni mpya, ndio hiyo, si imekufa?
Eh. Eh.
Si unaona kotoni yake bado ni mpya. So tunataka tukuulize, kuna mtu maybe uliona, kwa sababu nimeona mko very close sana hapa na Mr. Tony.
Mimi hakuna mtu niliona.
Kuna mtu uliona hapa akijaribu kugonga because
Hata hizi nini, hizi wewe unatumianga nini?
hiyo padlock
Kitu ya kwanza unaweza ukaendea ile rek unatumianga wewe.
Hapana.
Ile unatumianga hapo nje kuokota hizo matakataka hapo. Iko.
Sio ni tools zangu zenye nafanya kazi na usiku.
Uwe endea kama iko.
ndio.
Rek.
Unajua unaweza pata ni
Huyo jamaa namshuku sana huyu. Namshuku sana.
Inaweza kuwa alichukua wakatumia hiyo.
Ile ilikuwa oh, iko pale. Wacha tungoje tuone kama hii atarudi na hii na yake ama ni hiyo ni ndio yake hiyo.
Acha niangalie asipotee.
Manguo zangu zimewekwa tu hivi.
Ai, bado nyinyi hata nyinyi mnanibeba, sijui ni nini mnaniambia nyinyi. Mimi hata mnaniambia kitu sielewi mimi.
Kwa nini? Kwa nini?
Sasa hiyo ni kitu gani mnaniambia? Mimi hata sikusikia kitu kilifanyika. Mnakuja kunionyesha vitu. Hata mimi sijui mwanzo yake, mwisho yake.
Manguo wametoa kwa hizi nini, manguo zenye zilikuwa zimepigwa pasi
Hiyo ni kitu hata mimi.
Si uingie basi umwambie umekosa.
zikawekwa hivi vizuri.
Kwani umeenda?
Haya, mimi naenda
Acha kuenda bana. Unaenda wapi?
nyumba hiyo hapa.
Mkubwa unasikia anasema tuko na ujinga na ameenda.
Ati anaenda.
Ameenda. Amechukua duthi ndio huyo.
Ameenda.
Ameenda.
Si unaona jamaa hakuwa na nini? Hii rek ni ile na ile anatumia.
Umejionea? Amepotea. Nipige risasi lakini ameenda. Sasa hizi ni gani sasa? Sikia venye anasema yeye. Umesikia venye anasema?
Atasema tu kuna ujinga.
Nasema ati hiyo tunambeba ujinga sana. Mkubwa tupange hizi vitu.
Kwa hivyo kuna kitu anajua. Sawa. Chambe chukua hizi vitu zako hizi.
Sasa mtu akianza kusema uko na ujinga, si ni kumaanisha mkubwa, tuende tuandike statement. Tuende tuandike statement.
Statement niliandika. Ndio nilifanya kitu ya kwanza after nilimpigia simu. Yaani nilibisha mlango yake akakosa kufungua.
We.
Sasa sijui mlango ya choo nitafungua aje. Hii mlango ya choo sijui nitafanya aje hii. Nimejaribu kung'ang'ana kufungua, imekataa.
Nauma bwana.
Hizi manguo ni zilikuwa zimepigwa pasi.
Hii utaita tu mama fua.
Sasa zitafuliwa tena.
Hiyo ni mvua. Hiyo ni mvua eh.
Sasa hii kiatu ingine iko wapi?
Inauma. Lakini vitu zote zimekuliwa na nzige. Mungu ako njiani kuzirudisha. Don't worry my brother.
Sasa eh? Hizi viatu naona tu moja moja hapa, zingine ziko hapa. Hii ndio iko hapa full. Nisaidie hiyo. Nisaidie hiyo kiatu iko hapo chini. Sasa ziko hapa moja moja, tutafanya
Si tupeleke nini kwa food tuone kama itakuwa sawa.
hiyo screen vile iko hivyo itakuwa sawa aje?
Itabidi ubuy ingine.
Uweke screen nyingine aje?
We, so my people, as you can see, mambo iko namna hiyo. I wish tungekuwa na pesa tungehama saa hii saa hii. But God will make the way. Huyo caretaker, it seems kuna kitu anajua. Na we are coming for you, caretaker. Unaweza ona kama umepotea sana. But wewe utajua wewe tukikushika. You will cry in the toilet.
Hizi vitu zao hizi.
Jebe. Hii sasa hii ndio umemuitisha, hii ni yeye alipeana ifuje. Unaona hata huku imebed.
Very bad.